KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa mimi niwaombe muielewe hiyo. Tukuja hapa kwa ajili ya jambo lingine, lakini nitaka mimi nazungumza kwa evidence. Sizungumzi, nimewapa mifano mingi, nadhani mtanielewa. Na dhamira ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inaendelea kuimarika siku hadi siku. Michezo, burudani. Na ndio maana umeona tunakwenda kuandaa AFCON mwakani, Mungu akipenda tunaandaa Miss World. Sisi tuliwahi kwenda, mimi niliwahi kwenda mji mmoja unaitwa Sun City miaka 2000 kuangalia Miss World. Nadhani mshiriki alikuwa kama sio Jacqueline Ntuyabaliwe, sikumbuki sawa sawa, Mzee Lundenga wakati ule, ambaye mimi nataka kwenda kushiriki kuangalia mashindano haya. Sijawahi kwenda kwenye Miss World. Mimi napenda urembo miaka mingi na nawapenda warembo. Akaambia haina shida, sisi tutakufanyia accommodation na nini, tutakamati ya Miss Tanzania, lakini tiketi na mambo ya posho yako mwenyewe ujitegemee. Ndio. Nikapiga piga mizinga huko, nikapata tiketi. Yaani ile ni moja ya tukio kubwa, moja ya event kubwa kabisa ambayo sikuwahi kuota kama kuna siku Tanzania inaweza ikahost. Chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwakani tuna host Miss World, kitu ambacho hata sikufikiria. Miss World. Sisi kuandaa Challenge Cup tu hapa ilikuwa ni mtihani. Tunaenda host AFCON. Na ni kwa sababu tu ya ile diplomasia za kimichezo. Naiona siku moja AFCON ikija tena huko Afrika Mashariki, Tanzania peke yake itahost. Leo mji kama Dodoma umechangamka, umekuwa. Juzi nimeambiwa watu 15,000 tulikwenda kukimbia pale. Nimehost watu wangapi? Wageni. Najenga uwanja pale. Changanya na miji mingine mikubwa. Kenya, Mbeya kwa mfano, ukiamua nao wajenge uwanja, serikali ijenge. Tunakwenda kuandaa wenyewe tu. Naweza. Tuna uwezo kabisa kabisa. Tuna uwezo bila wasiwasi wote. Mwanza. Chukulia miji kama Mwanza, Dodoma, Mbeya, plus Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam, miji sita hiyo ambao ni proper. Ni bado tu uwanja pale basi. Infrastructure iko vizuri, tunaweza. Sasa nimeona mahali mtu kasema, unajua inabidi tuandikie FIFA, tuandikie CAF, unajua fai sisi tuandae AFCON, hatuko salama si nini. Guys, michezo ndiyo inaunganisha watu. Jamii hata zilizofarakana, inapokuja michezo, inapokuja mpira, kuna wakati wanasimamisha mifarakano yao kupisha matukio makubwa ya kisports na kiburudani. Kuna mitifuano ya kisiasa kwa nchi jirani ambazo zinashiriki, tutashirikiana kuandaa AFCON. Sijawahi kuona mwanasiasa wa hizo nchi akizungumzia matatizo yaliyopo ndani kuyahamishia kwenye AFCON.
Sijawahi. Tena wana mitifuano kuliko sisi. Hatuwawezi hata robo. Kila siku ni sekeseke tu kwao. Wao siasa ni asubuhi, mchana, jioni. Lakini huwezi kukuta opposition au mtu wa nani asema unajua AFCON haifai kuja hapa kwa sababu sisi tunatifuana. Au tuandikie FIFA. FIFA kwanza na deal na vyama vya siasa. FIFA ipi hiyo? Marekani na Iran mnajua nini? Wamepandisha bei ya mafuta duniani kwa sababu ya migogoro wao na vita vyao. Lakini Iran, Marekani akasema bwana wewe Iran usije hapa kushiriki, hana mamlaka. Au World Cup, FIFA sasa bwana ondoa World Cup Marekani, ifanyike Mexico tu na Canada kwa sababu wao wana mgogoro na nini na nini. Wana vita. Vita ndugu zangu. Miaka ya nadhani ilikuwa ya 69 huko 70, wakati wa mgogoro wa Nigeria, ambao kuna jimbo lilikuwa linaitwa Biafra. Jimbo la Biafra lilikuwa linataka kujitenga kutoka Jamhuri ya Nigeria. Colonel Ojukwu alikuwa maarufu sana zamani, ndio alikuwa kiongozi wa lile jimbo la Biafra, kataa kujitenga kutoka Nigeria. Mgogoro wao unahusu mambo ya mafuta na nini na mambo ya makabila. Vita vinapigwana. Na mind you, Tanzania those days chini ya baba wa taifa ilikuwa haikupeleka support ya kijeshi kwa Biafra, lakini kwenye diplomasia yake na kimaadili wakawa wanaiunga mkono Biafra kujitenga. Mwalimu Nyerere marehemu alitumia neno tunaunga mkono kidiplomasia na kimaadili, sio kijeshi. Vita vinapigana, watu maelfu kwa maelfu wanauawa. King Edson Arantes do Nascimento Pele alikuwa na ziara ya kutembelea bara la Afrika na timu yake ya Santos. Na kupeni nondo hizi ili muwe nazo vijana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.